Thibitisha hilo basi, kama yeye kweli anajiamini yeye ni DC wa kwa Aziz Ali na anajihisi kweli anaweza, basi mimi nimpe mtoto wa kike, mimi nitamlipa mimi. Akisimamisha mimi nitamlipa mimi. Mimi nimkabidhi mtoto wa kike afanye naye mapenzi. Akisimamisha mimi nitamlipa. Kama yeye kweli yeye rijali na yeye anasema anaweza.
Takatisha, unaambiwa kuwa kama wewe rijali basi MC Male au DC wa Mtoni akutafutie mwanamke mmoja mzuri, kama utasimamisha basi atabishana na wewe. Sasa kuna swala ambalo anasema kwamba yeye hawezi kutoka huku na waandishi wa habari kwenda mpaka kwako eti kuangalia vitu vyako. Anasema kwamba yeye atakupa kiki. Ili swali linasema kweli Takatisha atakupa kiki ama wewe utampa Takatisha kiki?
Hawezi kunipa kiki kwa sababu maneno anayozungumza na yeye anasema na asilimia nayo 90. Unajua unapokuwa unazungumza kitu hasa ukiwa una uhakika nacho, basi thibitisha kwa watu ili watu waone. Sasa mimi leo nataka niwathibitishie kwamba Takatisha huku ndio kwao. Huku ndio kwao, lakini kwa huku huku Takatisha wamemtimua. Huku anapokaa kwa Aziz Ali analelewa na yule mama mjane, mama ambaye alifiwa na mume wake miaka 10 iliyopita. Yule mama akaona nyumba hii kubwa siwezi kukaa peke yangu, akaamua kuwaita wasenge kama wale. Na niwaambie msichokijua, Takatisha katika grupu lile anaitwa namba 20. Mwanaume wote anayeenda kumtafuta Takatisha katika lile jumba, akifika kwa yule mama haitwi Takatisha, anaambiwa yule mama, naomba uniitie namba 20, nina shida nayo. Anaingizwa kwenye gari, yule mama anapokea ganji yake, Takatisha anaenda kutumiwa huko mbele ya safari.
Kwa hiyo ina maana Takatisha anaitwa namba 20. Akifika pale na sio Takatisha tena.
Haitwi Takatisha, anaitwa namba 20. Yaani kuna namba 1 mpaka namba 20. Kwa hiyo Takatisha ndio namba ya mwisho. Wenzake wote kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9, namba 10. Takatisha namba yake namba 20. Ukifika pale kwa yule mama mjane, wewe ukisimamisha tu gari, piga honi tu, yule mama atatoka. Utamwambia una shida na nani? Wewe sema tu una shida na namba 20, Takatisha atatoka na utaondoka naye.
Nashukuru DC Male kwa kutupa update ambazo kamili, ambazo zilizokuwa kamili, kwa sababu tulikuwa katika mgagaziko, hasa wanaoshashambe wote walikuwa wapo vibaya kwa sababu hawakujua lipi ni lipi na lipi ni lipi. Kuna maneno alipia mengine yanaendelea kuwa eti katika jambo lako ulipata hasara, katika usiku kabisa DC umepata hasara, afu pia jambo lako kuna baadhi ya watu wamelisusia hawajaja. Ili je, lina ukweli gani?
Jambo langu kwanza niwaambie kwanza, sikupata hasara kwa sababu maandalizi ya jambo sikutumia pesa nyingi sana. Kama mnavyojua sisi wanatasnia tuna wanatasnia wenzetu. Leo hii mimi kuna watu ambao nipo nao kwenye kazi, hasa labda nikiwazungumzia wapambaji, kuna watu ambao wananitumia mimi, bwana tunahitaji mpambaji, kuna watu ambao nipo nao kwenye connection. Sasa leo hii ninapokuwa na mimi na jambo, lazima watu wale wale niwatumie tena kufanya jambo langu. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba wapenzi na wasikilizaji na watazamaji, wakazi wa Temeke, wana Dar es Salaam, wana Tanzania wote, jambo langu sikupata hasara kwa sababu sikutumia maandalizi mengi, nilitumia tu shilingi 600,000. Na mimi jambo langu katika mitunzo ambayo nilipata mitunzo karibia milioni 4 kamili, ndio hela ambayo nilikuja kuipata. Lakini kutokana na kipindi ambacho tulichokuwepo nacho, kipindi ambacho tulikuwa tunaingia Ijumaa ya mwisho kabisa kuingia kwenye Ramadhani, watu ambao nilikuwa natunzana nao wengi sio kwamba walisusa, hapana, walikuja, lakini katika kuja nao walinipa taarifa, bwana, kutokana na tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kiasi cha pesa unanidai kiasi fulani, basi mimi naomba nije na hiki kwanza, baada ya hapo mimi na yeye tutakuja kumalizana mbele ya safari. Nami niliridhika kwa sababu ni watu wangu ambao tunapeana. Hata mimi ninapokuwa nashindwa kufikisha malengo katika kipindi chao, na mimi huwa nawapa taarifa kwa wakati, bwana nakuja, lakini katika kuja kwangu ninakuja na kiasi hiki cha pesa.
Kwa namna hiyo DC wangu Male, ina maana haukupata hasara na watu walikupa taarifa juu ya jambo lako.
Ndio, watu walinipa taarifa na watu wao wakiwemo kama dada yangu Monica, dada yangu Diana, walinipa taarifa, waliniambia kutokana na hali hii halisi, basi kaka yangu tunaomba hiki kidogo ambacho tunakuja nacho ukipokee. Nami sikusita kwa sababu ni watu wangu ambao najua kesho na kesho kutwa bado tutaendelea kupeana. Na mimi niwahakikishie baada ya jambo lile tuna jambo kubwa sana ambalo litafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Nafikiri tutakuwa tuna
Hilo tutakuja kulizungumzia baadaye. Wanaoshashambe, leo hii hapa tulikuwa na DC wa Mtoni MC Male akitubanaisha ama akitusawazisha juu ambalo jambo lilozagaa kwamba eti yeye amechukuliwa vitu na watu wa Asa. Hilo jambo sio kweli. Cha kumalizia kuambia wanaoshashambe,
Cha Cha kumalizia tu niwaambie kwamba nawapenda sana wakazi na wapenzi wa kwangu, nawapenda sana, na mimi niwaambie tu kwamba sasa tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaingia kwenye msimu wa kazi na msimu ambao tunaenda kukutana vizuri kabisa. Nami niseme kazi yangu ya kwanza itakuwa tarehe 28 ya mwezi huu, nitakuwa na majambo matatu kwa siku moja. Na hayo majambo hayo, jambo moja litakuwa la mchana, lakini mawili yatakuwa ya usiku. Nitakuwa na jambo katika eneo langu la nyumbani ambalo kuna mtaa unaitwa Mavampaya, kutakuwa na usiku mzuri kabisa, usiku wa tajiri Neema wa Zambilo kurudisha umama katika siku hiyo nzuri kabisa tarehe 28. Lakini siku hiyo hiyo pia nitakuwa na jambo Sabasaba ya Kipati, Sabasaba ambayo itakuwa ni ya kwangu. Ninaenda katika jambo ambalo lilibidi lifanyike mwezi wa pili katika kipindi kile cha tarehe 9, lakini jambo hilo lilipelekwa mbele mpaka kufikia tarehe 28. Lakini usiku wake nitakuwa katika usiku mkubwa sana, usiku wa zawadi wa bosi mkubwa sana katika eneo la Kijichi. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi na wasikilizaji na watazamaji wote kwamba Baba Angel bado yupo DC, kazi anazo na anatamba nazo, na tarehe 4 nakuja kwa Ziziali tena kuja kulifanya jambo kubwa kabisa katika siku nzuri ya madada yangu wapendwa katika eneo lile la Zebra kule.
Mimi nasema nakushukuru sana na MC Baba Angel kwa kutupa muda wako na kuwahabarisha wanaoshashambe na kwa hili jambo sana.
Ndio, na mimi niseme kwamba nawashukuru sana, lakini nawakaribisha katika usiku mzuri ambao tutakuwa nao. Tuna jambo la kumtoa msiba kaka yetu Matola ambaye amewasili jana kutoka kule Mbeya, amerudi na muda si mrefu nimetoka kuwasiliana naye, na niwaambie tu kwamba mimi mtendakazi wenu sina maneno mengi. Mimi mja ambaye sipendagi maneno maneno, sipendagi tantalila nyingi, mimi zangu ni vitendo. Kwa hiyo anayesema na aseme, anayeongea na aongee. Heshima yangu ndio hii inayowatia nyie kiburi, mnanipaka matope, lakini bado nipo na nitaendelea kuwepo miaka 10 tena mingine kama anavyosema Mama Samia.
Wanaoshashambe, tulikuwa maeneo ya Mtoni, Mtongani, mtaa Ndengereko, nyumbani kwao DC wa Mtoni Baba Angel ama MC Baba Angel Tanzania 1. Usikose kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ati Ushashambe Uswahilini Instagram, Ushashambe Uswahilini TikTok, Facebook na YouTube. Kote huko ukifika huko like, comment na share. Tutaona pia ukiwa na jambo lako, ukiwa na harusi yako, ukiwa na sherehe yako, ukiwa na shengesha zako za mjini, tucheki wana Ushashambe, tutakufikia pale popote ulipo. Asanteni sana, karibuni.